Natumaini kuwa haujambo na ni mzima wa afya. Nakupa sababu sita zinazomfanya mwanaume kuwa na changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Katika sababu sita hizi, kuna sababu za mtindo wa maisha na kuna sababu za kimagonjwa. Sasa tukianza na sababu za mtindo wa maisha, kwanza katika mtindo wa maisha, unapokuwa na changamoto kidogo tu unaanza kutumia madawa makali. Mfano umepata maumivu ya mwili, maumivu ya kichwa, ukaanza kutumia madawa makali. Sasa hizi dawa wakati mwingine huwa zinaweza kusababisha kwamba homoni zako za mwanaume, homoni za testosterone zikawa zinashuka sana. Na zikishuka, manake baadaye lazima utaweza kupata changamoto ya kukosa ile hamu ama hisia ya tendo la ndoa. Sababu ya pili ni ufanyaji wa masturbation mara kwa mara. Kwa vijana huwa inachangia tatizo hili baada ya miaka 5 mbele ama miaka 10 mbele. Ina maana kwamba ukianza kufanya masturbation ukiwa na umri wa miaka 18 au miaka 20, lakini ukifika umri wa miaka 30 ama 35 mpaka 40, ni lazima utakuwa na changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume, kwa sababu tayari utakuwa umeshaathiri misuli yako pamoja na mishipa ya damu inayopeleka damu katika mfumo wa uzazi na ile misuli yako ambayo inaweza kusababisha kwamba mwanaume aweze kusimamisha kwa nguvu zaidi. Hizo sababu ambazo katika mtindo wa maisha tunazozipitia watu wengi. Lakini sababu za kimagonjwa, kama una changamoto ya hernia, kama ulishawahi kuumwa hernia na operation ama unaumwa hernia, ni lazima utakuwa na changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Kama una tatizo la kisukari ama presha, matatizo haya yanamsababisha mwanaume kupungukiwa na upungufu wa nguvu za kiume. Sababu ya mwisho ni sababu ya tezi dume. Tatizo la tezi dume huwa linasababisha sana watu kuwa na changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Lakini pia sababu zinginezo, hii inaweza mtu ikamkuta, anaweza kana tatizo hili na akapitia ama asipitie. Kuwa na changamoto ya figo ama changamoto ya ini, nayo pia inaweza ikasababisha ukakosa ile hamu ama hisia ya tendo la ndoa ama ukawa na tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Lakini sasa kwa changamoto hizi za upungufu wa nguvu za kiume huwa ni matatizo haya yote ambayo ninaweza kukuelezea. Usikate tamaa, tiba ipo, unapata tiba vizuri kabisa na kuweza kumaliza changamoto zako. Sasa kama umeshaathirika na tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, je, umeathirika vipi? Unaweza ukashiriki tendo la ndoa kwa awamu ya kwanza na ukashindwa kuendelea awamu ya pili, ama unaweza kushiriki awamu ya kwanza, unaweza kushiriki awamu ya pili na awamu ya tatu, lakini unakuwa hauchukui muda. Kwa hiyo kwa upande wako inakuwa ni kero, na hata kwa upande wa mwenzako nayo pia inakuwa ni shida vile vile. Basi usikate tamaa kwamba tiba ipo. Unapata dawa kwa ajili ya kuweza kutibu changamoto yako ya mishipa ya uume ili iweze kukaa vizuri zaidi na uweze kusimamisha vile ipasavyo. Pia tunapata tiba kwa ajili ya kuweza kuongeza homoni ya testosterone, ile homoni ya mwanaume, na kuweza kuwa na hisia kali za kimapenzi. Hata ule ukimtazama tu mwanamke unajikuta kwamba tayari maumbile yako yanaweza kusimama kwa sababu kwamba una hisia naye, yanaweza kupata ile hisia naye. Basi unapata dawa na unarudi katika hali nzuri kabisa. Lakini ya mwisho pia katika upande wa mishipa ya damu, kupeleka damu vizuri katika mfumo wa uzazi, basi nayo itaweza kusababisha kwamba maumbile yako kuwa yanasimama vizuri na strong na kuwa mwanaume mkamilifu kabisa. Sasa jinsi gani unaweza kupata dawa hizi? Unaweza ukanipigia simu, dawa zipo, ama ukafika ofisini kwangu, dawa zipo kwa ajili ya kuweza kupata tiba. Lakini pia nitakupa na huduma ya kwanza uweze kutumia. Kama unaweza kurekebisha mwenyewe, basi unaweza kurekebisha na uweze kutumia huko ulipo. Tafuta vitu hivi. Kwanza tafuta pilipili mtama, mdalasini ya unga, asali, maua ya chikichi, maziwa fresh. Mdalasini ya unga na pilipili mtama utazisaga pamoja, ni jamii za unga za nafaka hizi zitakuwa unga unga, utazisaga pamoja zitakuwa unga, kisha utachemsha. Baada ya kuchemsha upate kama lita 1. Ukishapata lita 1, utasaga na yale maua ya chikichi utachemsha pamoja. Baada ya ukishapata lita 1 utaipua, utachuja vizuri, utaweka asali, utaweka na maziwa fresh, utakoroga, utaanza kutumia vijiko vitatu asubuhi, vitatu jioni, vitatu asubuhi, vitatu jioni kwa muda wa siku 7 mpaka siku 14. Wakati unatumia utaona maendeleo yaliyokuwa mazuri, utaweza kuona matokeo yake jinsi yalivyokuwa mazuri. Lakini pia ukishindwa kurekebisha mchanganyiko huo, basi nitafute. Tayari mimi nimeshatengeneza, nimeshaandaa dawa nzuri kwa ajili ya kuweza kutibu changamoto hiyo na kuweza kumaliza matatizo yako. Mimi ni mtaalamu wako ninayekushauri kila siku, mtaalamu H Doctor. Namba zangu za simu jumlisha 255 752 16 38 38. Kwa wale mlioko Tanzania mnaweza mkaanza na 07 52 16 38 38. Nikutakie siku njema, nikutakie kila la heri.